Na kuhusiana na tamayuz. Tamayuz ni nini? Tamayuz ni nyinyi kujipambanua jambo lenu au nyinyi mkafahamika ni kina nani. Hili ni jambo la msingi sana. Watakiwa mfahamike. Kama mko watano katika mji wa Mkaramo, nyinyi ndio watu wa sunna wa Mkaramo. Mfahamike hivyo. Yani watu wajue hawa ni watu wa sunna, hawa ndio masalafi wa Mkaramo. Nyinyi na familia zenu na watoto wenu watakiwa mpambanuke, watakiwa mtofautiane na watu, na hilo litawapa izza. Watu wamefanikiwa. Tunao mifano mingi. Katika mfano wa karibu ni shekhe wetu Muqbil. Mnamsikia Sheikh Muqbil ni shekhe katika nchi ya Yaman, Allah amrehemu. Jambo lake limefanikiwa kwa kiasi kubwa na limeshuhudiliwa na wanawachuoni kwamba jambo lake lilifanikiwa. Aliporudi mtu mmoja kutoka masomoni Mamlakatul Arabia Saudia, akaenda katika kijiji cha Damaj, familia yote iliyokuwa pale au jamaa zake wote walikuwa ni Shia, madhhabu ya Kizaidia. Akaanza kusomesha watu chini ya mti. Sheikh Muqbil jambo lake alianza na watu wachache, wawili watatu, chini ya mti. Baadaye akaja katika marhala ya msikiti wa tope. Leo mkisikia watu wasafiri au watu walikuwa wakisafiri kwenda Yaman kwenda kusoma, imma kwa Sheikh Muqbil mwenyewe au kwa wanafunzi wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuomba awaepushe na fitna ambayo imeingia katika nchi ya Yaman. Yote ni kwa sababu ya Sheikh Muqbil, jambo lake alijitofautisha na watu. Alipofika hakwenda katika misikiti ya watu ya Zaidia, aliamua kuanzisha jambo la kwa kuwa alijua lile alilosimamia ni haki na ndio njia sawa, akakaa chini ya mti kwa sababu alikuwa na ilmu, watu wakawa wanakuja. Akaja kwenye msikiti wa tope, mwishowe ikawa ni msikiti wa kuingia watu maelfu, na haukuwa mmoja. Mwisho wanafunzi wake wakawa na misikiti, masajid na marakiz. Lakini ukitafuta historia yake ni mtu mmoja, na ameshuhudiliwa na maulama kwamba Sheikh Muqbil amefanikiwa na Allah amembariki toka zama za Abdul Razzaq As-San'ani katika nchi ya Yaman. Baadhi ya maulama wametoa ushahidi hakuna alofanikiwa kama Sheikh Muqbil. Lakini alipoulizwa sababu ya kufanikiwa alisema at-tamayyuz.